Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Tuimbe zote. Hallelujah. Oh, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana, oh,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ulisema utatenda Bwana,
Ulisema utatenda
na umetenda Bwana,
na umetenda.
Ndiyo maana
unaitwa
Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndiyo maana unaitwa Jehova Bwana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ulisema utatenda Bwana.
Ulisema utatenda,
Ulisema utatenda na umetenda Bwana.
Na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndiyo maana unaitwa Jehova. Oh, hallelujah. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Hallelujah. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana, ndiyo maana, ndiyo maana.
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndiyo maana unaitwa Jehova Bwana.
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ulisema utatenda Bwana.
Oh, ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndiyo maana
unaitwa Je, ulisema utatenda Bwana na umetenda.
Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Umetukuka, twakuheshimu. Wewe ni Mungu Baba yangu, sauti yangu sikie.
Unaponena
Oh,
twasikia.
Tuimbe umetukuka Bwana,
Umetukuka,
Niseme nini? Nikuabudu ewe pekee wastahili, ewe pekee wastahili. Niseme nini Bwana? Niseme nini? Nikuabudu Bwana. Niseme nini? Nikuabudu ewe peke yako,
Wewe pekee
wastahili, ewe peke yako Bwana, ewe pekee wastahili. Tuimbe, umetukuka Bwana,
umetukuka.
Haleluya. Hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Hakuna mwingine
Oh,
kama wewe.
Haleluya.
Wewe pekee wastahili. Wewe pekee twakuabudu.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna
Hakuna
Mungu kama wewe, hakuna
hakuna
popote,
popote,
hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Bwana,
kama wewe Mungu.
Hakuna mwenye nguvu kama zako,
Hakuna
mwenye ishara kubwa kama wewe Bwana,
kama wewe Mungu.
Si kwa majeshi,
Si kwa majeshi
wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu,
ni kwa Roho
Oh,
Mtakatifu,
si kwa majeshi wala silaha,
si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Mwaminifu Bwana, muweza yote, una nguvu, haleluya, haushindwi. Pokea utukufu. Tuimbe mfalme mwema,
Mfalme mwema,
haleluya,
mwaminifu
Bwana Yesu,
Bwana,
muweza yote Bwana, muweza yote, haushindwi Bwana,
una nguvu,
haushindwi. Pokea Wangu Bwana, weza yote haushindwi wewe, weza yote unakuwa ushindwi, haushindwi baba yangu wewe. Pokea utukufu, twakupa heshima Bwana, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, twakupa heshima Bwana, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu Bwana umetukuka. Ninasongea, ninasongea chini ya miguu yako, ninasongea Bwana, ninasongea, ninasongea chini ya miguu yako, ninasongea Baba, naomba teacher, ninasongea chini ya miguu yako
Bwana, tunasongea,
Tuimbe, ninasongea Bwana, mimi
ninasongea,
ninasongea Bwana,
ninasongea
chini ya miguu yako Bwana,
chini ya miguu yako Baba, ninasongea,
Bwana, tuimbe, ninasongea Bwana,
ninasongea,
ninasongea Bwana chini ya miguu yako,
ninasongea,
Oh, hallelujah,
chini ya miguu yako Baba, ninasongea,
Oh, ninasongea Bwana,
ninasongea,
ninasongea chini ya miguu yako Bwana, ninataka unitakaze Bwana, naomba
ninasongea, chini ya miguu yako Baba, ninasongea,
Bwana, naomba tuimbe zote, ninasongea chini ya miguu yako,
ninasongea,
ninasongea Bwana
ninasongea
chini Hallelujah.
ya miguu Baba, ninasongea.
Enda tu mbele zake Bwana, mwambie tu nimesongea mbele zako, nimekuja unitakaze, nimekuja unirehemu. Mwambie tu Yesu umesongea mbele zake. Baba, tumesongea mbele zako tukitaka uturehemu, tumesongea mbele zako tukiomba ututakaze, tumesongea chini ya miguu yako ndio utusamehe dhambi. Baba yangu, tumesongea chini ya miguu yako Bwana, mahali patakatifu katika jina la Yesu. Oh. Mwingine kama wewe hakuna, mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwenye nguvu kama zako Bwana, hakuna mwingine Hallelujah.
kama wewe. Hakuna.
Mwenye huruma kama zako Bwana,
Hakuna
mwingine
kama wewe
Bwana,
hakuna
mwenye nguvu kama zako Bwana,
na hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
hakuna mwingine Bwana, hakuna mwingine. Oh, mwenye nguvu kama zako Bwana Yesu,
Hakuna
oh, mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana,
hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Oh, mwenye huruma kama zako Bwana,
Hakuna
oh, tunaomba Bwana Yesu,
mwingine kama wewe
Bwana Yesu,
hakuna.
Oh, mwenye nguvu kama zako Bwana, hakuna mwingine Yesu, tunasema
Mwingine kama wewe
Bwana Yesu, tunasema
hakuna.
Oh, umetukuka juu na nchi Bwana, hakuna mwingine, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Mwingine kama wewe Bwana,
Oh, mwenye huruma kama zako Bwana,
hakuna mwingine kama wewe hakuna.
oh, mwingine kama wewe Bwana, Oh, mwenye huruma kama zako Bwana,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana,
Mwambie Yesu, haleluya.
Ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Bwana wangu, haleluya.
ni wewe Bwana, Ni wewe Bwana,
Oh, hata nchi kavu ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
hakuna mwingine kama wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, haleluya. Oh, hata nchi kavu ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, haleluya.
ni wewe Bwana, Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, haleluya, haleluya.
ni wewe Bwana, Ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, haleluya Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh Baba, sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu. Tuimbe Baba, haleluya. Mimi ninakuabudu. Muite Yesu. Haleluya. Muite Yesu. Haleluya. Mbele zako tunainama Bwana. Oh Bwana yangu wewe.
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu
Ninainama Bwana. Oh, haleluya Bwana, tunakuabudu Yesu. Mbinguni na nchi kavu hakuna mwingine, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh, hakuna mwingine Bwana.
Baba, mimi ninakuabudu
Oh, angalia mioyo zetu Bwana, chungulia uone mioyo zetu zinakuabudu Bwana.
Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Hakuna kama wewe Yesu. Oh, mikono yangu ninainua Bwana kwako, ninainua mikono yangu kwako Bwana, ninasema ni asante Bwana. Oh, Yesu, mimi ninakuabudu.
Yesu wangu,
Yesu, mimi ninakuabudu. Mwite Yesu, Haleluya, haleluya, haleluya.
mimi ninakuabudu
Mwite Baba,
Baba, mimi ninakuabudu
Oh, haleluya. Oh, mwite Masia, Masia,
Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu,
Oh, mbele zako ninainama. Oh, imayanderere mazaka yanderere mbele zako nainama Bwana. Oh, mikono yangu ninainua Bwana, Oh, Bwana nainua mikono yangu, Oh, haleluya, tunakuabudu Bwana tukisema ni asante. Tunasema unastahili kuabudu.
nakuabudu wewe,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili sifa, unastahili kuheshimiwa Bwana.
kuabudu Bwana,
Pokea sifa zetu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni mwaminifu kwa maisha yetu, wewe ni mwaminifu kwa kila jambo, wewe ni mwaminifu kwa familia zetu. Tunasema ni asante Bwana, Tunasema ni asante Bwana, Mwite Yesu, oh, Yesu.
Yesu, mimi ninakuabudu
Mwite Yesu, oh. Bwana yangu nakuabudu Yesu,
mimi ninakuabudu
oh. Mwite Baba. Haleluya, haleluya, haleluya.
Baba, mimi ninakuabudu
Oh, mwite Yesu, oh.
Yesu, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu Yesu, mimi ninakuabudu
Haleluya, haleluya. Mbele zako ninainama, mikono yangu Bwana, mikono yangu nainua Bwana. Oh, mikono yangu nainua Yesu, oh. Mimi ninakuabudu Bwana nikisema ni asante. Mwite Yesu, oh. Oh Bwana. Oh, mwite Yesu, oh.
Yesu, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Mwite Yesu Bwana. Mbele zako ninainama Bwana. Oh, haleluya. Mikono yangu ninainua Yesu. Mimi ninakuabudu Bwana nikisema ni asante Bwana Yesu. Aba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Mwite Yesu, oh.
Yesu, mimi ninakuabudu
Haleluya, mwite Yesu, oh. Mwite Baba.
Baba, mimi ninakuabudu,
Haleluya. Mbele zako ninainama,
mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
mimi ninakuabudu Bwana. Mikono yangu nainua Bwana, mimi ninakuabudu Yesu.
Mighty God, we bless you that you are so good. That Jehovah God, regardless of the pains, the tossing of here and there, that we may encounter in our day-to-day life, we can run to you. Thank you that you are better than our biological parents. You are a dear father to us. That Jehovah God, you hear our prayer. Forgive us this evening even as we embark on this training. Forgive us, Father, that anything that can hinder your presence to be seen in us, may it be, Lord, be destroyed in the name of Jesus Christ. And even as I stand here, God, use me, Lord, just as a vessel. Bless us, Lord, and speak to us. We thank you for the church without wall. We thank you, Father, for this wonderful opportunity you have given us, Jehovah God, to come and sit under your feet, to connect from our wherever we are, and to worship you in truth and in spirit. Father, we silence every attack as we continue with this topic. We silence every works of enemy. And now we decree and declare that Jehovah God, through the power and the blood of Jesus Christ, take charge. Take charge of every corner of this sanctuary. Take charge of our lives. Take charge of our homes. Take charge of our businesses. Take charge of our offices. Take charge of our ministries. Take charge. Right now, Jehovah God, we surrender everything to you. Take charge of our family members. Take charge and speak to us, Lord. For this we pray in Jesus' name.
Amen.
Amen. Amen. Kindly have your seats. Good evening. Bwana Yesu asifiwe. I am happy that you came. I'm also happy for the Church Without Wall, that they continue connecting with us from wherever they are. And we do not take this for granted. Every time you enter into this sanctuary, it is God who has brought us here. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tu ndiye anatuita, anatutoa katika wa comfort na anatuleta. Na tunakuja na tunabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Last week we were talking about the principles from the Word of God regarding the land. And we highlighted several principles that talks about from the Word of God about the land. You know this land, we found it here. Si ni ukweli? Na hii land tutaiacha hapa. Unless the water covers every corner of this land. That's so that water can cover it, but this land will be there. And therefore today we are talking about the primary causes of land defilement. Ile kitu ya kwanza ile ya inafanya udongo unaharibika. Na ninaposema udongo simaanishi tu udongo ambao tunalima. Hata duka lako si limejengwa na udongo? Au mawe si udongo? Hata hii kanisa si imejengwa na hivyo hivyo. So the primary causes of land defilement, I want to highlight five. Number one is idolatry, idol worship of any kind, including witchcraft. Anywhere people are worshiping idol, you will notice that place. Even if it was fertile, it will become barren. And as I speak about this, I want you to start picturing on areas you used to admire. And today those areas have become dry, barren, nothing is coming out of it. And therefore, ninapoongelelea haya maneno, usisikize tu. In your mind, begin to connect that when idol, uchawi unapoingia pahala, that place become a barren. Bwana Yesu asifiwe. Idol worship could be temples where people come to worship and chant to their gods. Could be pale kuna mganga maalumu.
Hata boma lenu usiache kwingine, usiangalie mbali. Hata boma lenu ambalo lilikuwa linaheshimiwa, wakati mmoja wa boma aliingizwa akaanza uchawi, nataka uangalie before and now, uone kama kuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Before, when you were solid together, Yesu mnasifu Yesu, na siku ya leo ambapo sasa kuna ujao, pengine brother yako akaoa mama akakuja na akaleta akaanza uchawi, au brother yako au sister yako akaingizwa kwa kikundi na hiyo mambo ikafanya or uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Number 2 causes of land defilement is shedding of innocent blood. Kumwaga damu ya innocent people, watu bila hatia. And Kenya is fond of that. Ukweli, ukweli urongo. Jana tuliambiwa kwamba every politician has goons. Did you hear that interview? Nyinyi hamuonangi hizo. Every politician in Kenya has what? Has goons. Goons are for hire. You get innocent men like this seated here. And na nyinyi mbona msiwe goons wangu pia? Ah, mimi sitoshi. Sinaonanga hata mapasta wengine wanakuanga na mabaunza, wakiingia mabaunza. Vile nimeingia hivi, wawili wangekuwa mbele, wawili wangekuwa nyuma, nikiingia tu hapa, mimi mnaniachilianga tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nataka sasa kuwa na goons. Hao washirika wasipotoa sadaka nawaambia muonyeshe. Wanawanyeshea hapa. So we were told those goons are the ones that are used even to shed blood. Ukweli urongo. So just tumeona watu wakipigwa mateke na mangumi. And those are the all things that defile the land. When I was growing up, during the June, July, Nairobi used to be always wet. It used to be kale ka drizzling throughout. Siku hizi tunasikianga baridi lakini mara mingi hatuoni hiyo wetness. Number 3 is immorality and sexual sins. Immorality, unapoongelea ni zile tabia tunaanza na tunaiga na tunaanza kufanya mambo ambayo hayamchi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo mnapangia wengine, mnawafanyia wengine. Immorality and sexual sins causes the land to be defiled. Let me tell you, look at places where immorality is rampant. You will tell me. Number 4 is broken covenants. Agano, kuvunja agano. Nakumbukanga, Mungu nikumbuke tu. Mungu, hii kazi nikipata kazi, I will be faithful. I will be faithful God, nikumbuke. Wacha kazi ifike. Kazi ni ya 20,000. Sasa unaweza kusema, unajua mchungaji, niko na mahitaji, mahitaji ni mengi. Anasahau siku ile alikuwa hana kazi, mahitaji haikukuanga. Bwana Yesu asifiwe. I keep on asking myself questions, maybe because I have a problem for asking myself questions. Wakati ule haukuwa una mbele wala nyuma. Kuna mtu anakuanga hana mbele wala nyuma. Si lakini mbona mnasemanga hivyo? Wakati huo mahitaji ilikuwa, but you had no problem. But wakati sasa kapayslip kameanza kuingia, kabisi kameanza kuleta to profit, sasa kusema unajua mahitaji imekuwa mi. The time you made the covenant, it was between you and God or gods. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kati yako na Mungu wako au miungu zako. Sasa unaanza kusema mahitaji. Breaking covenant. Number 5 is pagan temples and idols. Pagan temples and idols. Kindly allow me to pick this, switch off that. I want to pick this, to call, to make this call. Mnanisamehea nipige? Mimi it is very dear to me. But I know it's not dear to me like this word of God. Because Area. Bwana Yesu asifiwe. Inapeana sasa, tunajua the fallen angels, demons. Do you remember Satan akiwa mbinguni, akiwa chief worshiper like this one? And let me tell you, the devil targets musicians because most of musicians, they are proud. Wanakuanga na maringo, wanakuwa na swag. Na devil ina targeting how? If you are not protected, look at even great musicians who are gospel. Sahi wanaimba za dunia. Ukweli urongo? Hata mtoto wa mama, sitataja jina lake, siku hizi anaimba za dunia. Mnajua mtoto wa mama? Au nyinyi hamshikanishingi maneno? Anaimba za dunia. Mniulize ibada kisha mtoto wa mama ni nani? Anaimba hizo. Kwa hivyo shetani alipotupwa kutoka mbinguni alishuka chini na malaika wake, na Mungu akatenga Jehanam si kwa wewe na mimi. Jehanam ilitengwa kwa ajili ya shetani na malaika wake. Tuko pamoja? Na kwa hivyo wewe ukiingia katika hiyo anga ya pili, unajipatana na shetani na mapepo zake. Sasa wewe unakuwa connected because kila temple iliombewa kwa Mungu au miungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata juzi hapa tuliombewa hii, si waliprovoke jina ya Mungu? Si kulikuwa mtu akiprovoke jina la Mungu hapa? Huyo Mungu aliprovokiwa. Ukiingia hapa, you are under the authority of that God. That's why it's called sacred. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu inaitwanga sacred place, because immediately you get in that place, ukienda kwa mganga ameprovoke hiyo shrine kuwa ya mganga. Ukiingia tu pale, ufalme wa huyo Mungu una take over. Immediately you get in there. Studio kata kidogo tena.
Hiyo ina cause giza na ina cause bondage. What is bondage? Kufungwa pahala wako ni saa hii kila kona that's a military style. You know, every military style, every gate that enters Kenya, it has a barracks. Do you know that? Do you know that? To get into Nairobi, every entry, major entry to Nairobi has a military. Do you know that? Why? To safeguard Nairobi. How do they take over? They put their temple every corner, even in Nairobi. They won't mind to spend a billion to buy yours, your building to put there. And so as they continue chanting, chanting, giza inakuja hapo, watu wanafungwa. Saa ile mmefungwa, mnaanza kuuza maduka zenu, mnaanza kuuza manyumba zenu. Nyinyi mnafikiria mnafanya vizuri. Watu wa Mungu, mnanisikia? Saa ile mtu amefungwa, hata saa ukiwa na kashida. Mimi hata juzi nilikuwa nasema hii plot ya babangu ingekuwa yangu ningeuza. Saa ile shida zimetokeza, unaanza sasa kutafuta kitu kadogo kwa sababu giza imejaa katika hiyo area, na sasa watu wamefungwa. Sasa saa ile mmefungwa, mnaanza kusema serikali saidia, serikali ni mbaya, but the root cause is not the government. Watu wa Mungu, bado tuko pamoja? Bado tunaishi, mnanyita? Mnasikia maneno vile nasema? And that is why chanting that God, that God, that God, that God, that God. And that God analeta giza katika hiyo mji yenu na analeta kifungo katika mji yenu. Sasa watu mnaanza kukimbilia uchawi, mnasema Mungu hasikii maombi yangu. Sasa shida zimeingia, ni Mungu ndio ametusikii. Unaanza kuambiwa dada, nikupeleke kwa fulani ndio ndoa yako isifunjike, nikupeleke kwa fulani. Mna wewe unatembea na miguu zako mbili unajiba. Na hata ukienda kwa fulani huko Kayole bado unatoanga tu viatu. Si nimehubiri hata nikiachia hapo umetosheka. So it's what I'm telling you. Don't see things with your naked eyes. See things and this. Bwana Yesu asifiwe. And then this results in churches in those areas coming under huge attack. Hizo kanisa zinakuja under huge attack. The people will struggle with their prayer life. Watu wanaanza kustruggle. Wale watu walikuwa wanaomba freely, sasa wanakuwa na struggle because the more they chant, the giza inakuja, mnafungwa, waombaji inakuwa shida. Christian marriages and businesses will be targeted. Sasa ndoa zinaanza kufanya nini? Biashara zinaanza kufanya nini? Alafu nyinyi mnasema ni uchumi ndio mbaya. Mimi kuuliza watu mkisema uchumi ni mbaya, ni siku gani uchumi ulikuwa mzuri? Wengi wenu mlienda shule miguu mitupu, ukweli urongo? That time uchumi ulikuwa mzuri ukienda miguu mitupu. So when will the uchumi be good? Hakuna siku uchumi ulikuwa mwema. Tuko pamoja? Si mliendaga miguu mitupu? Mnakanyaga na tubaga na nguo ambayo imekuwa na hata sura yake haiko, mmeshona kila pahali. Si kulikuwa na shida tu, uchumi ilikuwa mbaya. Hakuna siku uchumi, mimi usilaumu, usidanganyie uchumi. Study and get to understand where the problem is. Christian marriages zinakuwa targeted, businesses begin targeted, na zinaposambaratika, Biashara pia zinasambaratika. Studio, let me say this. Omeka. And they will suffer many other attacks because of that darkness and because of the bondage. Suffering comes, many sufferings. Shida za pesa zinapotea, you start depending on them. Trying to shut down and stopping growth and lack of finances and so many things inaanza kufanyika. Sio mambo inafanyika Kenya. Kila Mkristo analia uchumi ni mbaya. Kuna Mkristo hajalia uchumi ni mbaya? Sijasikia. Unless yule Mkristo mwizi na yuko kwa government. Kila mtu, they have shut down things. Things are shut down. Lakini sisi tunagongana, si uchaguzi inakuja 2027. Utajua hawa ni Wakikuyu, hawa ni Wajaluo. Utawajua next year. Saa hii hatuoni Mkikuyu, hatuoni Mjaluo. Deta mtu tunapigana. Na mmoja akasema akapita katikati yao lakini hawakufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Saa hiyo tunapigana nao wanapita katikati yetu Lakini hatukuwao. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na masikio na aliye na roho wa Mungu asikie kile roho ananena katika makanisa. Now what comes because of poverty, because marriage zimesambaratika, because biashara zimekufa, witchcraft, Satan worship. Sasa watu wanaanza kutafuta pahali pa kupata nguvu. Witchcraft, Satan worship, objects of landmarks used to the same zinaanza kuwekwa. Ni sasa because mnafanya hivyo, sasa waganga walikuwa mbali wanasonga karibu, kwa sababu ida imeiva. Hata sisi wachungaji tunaenda kwa uchawi kupata nguvu. Mnajua pale wanapatanga, pia mimi mnipeleke, if you can afford kunipeleka. Kama unaweza nitoa hapo nipeleke, nikujie. Adultery, fornication, sodomy, incest, bestiality, sexual sins zinakuwa rampant. Ukweli urongo? Saa hii kuna too much adultery about married people. Ukweli urongo? Wale watu wameoleka saa hii ndio wako fashion. Fornication ni ya watoto. Sodomy. Saa hii nikichukua huyu nilale huyu nyuma, ninapewa kwa kila mwezi ngiri 7. Homosexuality, lesbianism, si iko saa hii hata kanisani? Yeah. Sodomy. Lala huyu nyuma, lala huyu nyuma. Wewe unajua Mungu alikuumba hivyo. You know people are made like that. You know I was made like that. I was created. Nonsense. Who was created? No one created like that. Unaacha tu msichana mzuri, unaenda tu kushika kimwanaume kingine. Shindwe hiyo pepo. Innocent brothers and sisters wanaanza kufanya nini? Unasikia siku hizi, by the way, there's a time I dealt with a serious case. Umeona mtoto, hiyo imekuwa common in Kenya. Common in Kenya. Bestiality. Mnaenda, mimi mmoja niko na mademu watatu kwa kitanda. Na mtakuja kujua baadaye. Mtakuja mwambie Yesu anaokoa tu alafu mtu aende. Hizo zinakuwa fightings, anger and unforgiveness inakuwa imejaa. Watu wanapigana, walioleka wanapigana, mafamili wawezi kaa pamoja kupigana. Watu wana hasira, watu wana roho ya kutosamehea, watu hawasameheani. Roho wa Mungu alitoroka. And then we have local celebrations honoring various gods. And when I mean honoring various gods, does not mean just God. Hata wewe unaweza kuwa Mungu. Hey, so anakuja kwa town, fulani anakuja. Unasikia vile kuna kampeniwa, fulani anakuja. Watu tunaenda kuabudu yeye, tunaenda kuabudu Mungu. Si mnaonanga hiyo? Macelebs. I want to finish with this because time yangu imeenda. I have talked of things that defile the land. Vitu ambazo zinafanya shida zote tunapigana nazo. Watu wa Githurai nikisema mjitoe muwe intercessor. Giza imejaa Githurai, watu wamefungwa, hata maombi haikujiwi. Watu hawataki intercessory. People need shortcut. Kama naweza kata hapa hivi na nipate hiyo basi. And that is where we are. Vitu ambazo zimetufunga ni hizo magiza. And therefore, brothers and sisters, let us not be deceived.
into thinking that only violations of the first and second commandments in the Bible ndio ina contaminate the land. Msikubali eti kukataana na sheria ya Musa ya kwanza na ya pili, hiyo ndio inafanya tunahangaika. Hiyo sio peke yake. Na tena kuna corporate sins, kuna dhambi za vikundi. Ni Nairobi siku hizi hata kuna church zilikuwa mbili, sijui kama bado zimeongezeka au zilikufa. Moja ilikuanga Uthiru, moja ilikuanga Rongai. Friday, kesho ni Friday, watu wanaenda kesha. Woo, tuna dance. Wacha ifike saa 8, mataa yote inasi for 1.5 hour, masaa imeshima. Wewe uko kila mtu na wa si 1.5 hours. Nani anataka nimpeleke hiyo? Hiyo inashika. Dhambi za kigrupu. Watu wameingililia kufanya dhambi kwa kigrupu. And such sins, such are the following: judgmentalism. Watu wanakujaji tu hata innocently. Watu wanakukriticize tu. Secularism. Dunia imejaa kuliko mambo ya Mungu. Watu wanataka dunia sana kuliko Mungu. Divisions. Hata kanisani kuna madivisions, ukweli urongo? Divisions. Narrow-mindedness. Strongholds of traditions. Religious apathy. Yaani mambo injili tumeifanya haina nguvu. Financial stinginess. Watu hawatoi, wataki kutoa. There is a spirit of financial stinginess. Unwillingness to evangelize. Nikisema hebu ambia tu friends wako mambo ya Mungu, hatuwezi. Ambia hata familia yenu, hatuwezi. Ambia hata majirani, hatuwezi. Hata wale mnafanya nao kazi, hatuwezi. Nimeongea about immorality, nimeongea about unforgiveness, mambo ya false teaching, mambo ya lukewarmness. People are no longer hot nor cold. People are lukewarm. Bwana Yesu asifiwe. Self-righteousness. So tunaona siku hizi the holiness, the man. The mighty one. Unajua the mighty one? Eh? How the self-righteousness. They talk with Jesus direct. Yani nikimaliza kuhubiri hivi mimi nanyakuliwa, nitarudi tena Sunday kuwahubiria the mighty ones. Lakini ukienda kwao pale Runda wanaishi ni bungalow, they live. Huyu wanga anaishi tu kwa silamu na anawahubirianga hapo. Ani jeni mwezi pia mimi nifanye niishi Runda. Poor stewardship. Poor stewardship. People don't do give anything. Believing in gossip and rumors. These are the group sins that destroy the land. Believing in gossip and rumors. Unwillingness to confront sin. Tunaogopa kuconfront sin. Tunaenda hivi, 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 tunahepa. Na hizo ndio vitu. Shida yako sio Kasongo. Bwana Yesu asifiwe. Kasongo na watoto wake ni watano, ni sita. Wacha kuwekea shida yako Kasongo. Shida yako umeona pahali inatoka. Ukitaka shida yako iishe, Mungu akakupee magoti na ukamulilie Mungu, naye Mungu atakukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Utamshinda shetani kwa maombi na ushuhuda. Hautamshinda shetani kwa kuhope churches. Eti huko ndo kunaombewa. Eti kila Sunday huko kwa Kilifi, kwa another mighty one in huko Kilifi, au huko pale karibu na ni Greenspan au Greenfield, au huko wapi, au huko kwa another one is the anaitwa military au nani? Commander. Commando. Commander. So don't bother. Seek God in truth and in spirit.
And God is going to come to you. Don't seek those people. Don't I worship people. Worship God. And God is going to bless you. Father, we thank you and we bless you for your word. We pray, Father, that these darknesses and this spirit of bondage that is hovering over our land, is tying us from succeeding what we need. We come against it in the name of Jesus Christ. Whatever kind of chanting that is chanted, we reverse them back to the sender in the name of Jesus Christ. And now, Lord, we pray that no door is going to be closed for our blessings. No avenue that chanting and the spirit of darkness and bondage is going to tie on us. Every spirit, every shrines that may be hindering us, Lord, we render them powerlessly in the mighty name of Jesus. We call upon the blood of Jesus, the blood of Jesus to wash our land from blood of innocent people. The blood of Jesus to restore our land, that we may live in dignity and we may see the hand of God. Father, we thank you and we bless you this evening. Even as we prepare to leave this now, Lord, we pray that let your spirit protect us on the road to where we are going. May we be covered by the blood of Jesus, even in our homes, even in our neighborhood, from every attack of enemy. May they fall down and die in the mighty name of Jesus. Take charge, Spirit of God. Continue ministering to us, Father. Continue revealing to us yourself, God. For this we pray in Jesus' name. Sante sana. We'll be talking about possible modern day sources of personal defilement next week. Vitu za nyakati hizi ambazo zinafanya mtu, tumeongelea shamba, udongo, ambazo zinafanya mtu awe defiled wiki ijayo. Ukikosa kosa uchekwe. Nataka utoe sadaka yako, kamtolee Mungu. Are you being blessed? Tell a neighbor, tell your friend to join us next week if you are being blessed. As we'll be talking about the possible modern sources, the possible modern day sources of personal defilement next week. Tell your neighbor to come. Tell your friend to come. Rise up with the offering. Nataka kuombea sadaka zenu. Father, I speak anointing and favor over these offerings that your children are giving. Bless them and sanctify them as they bring, Lord. And may these offerings be a door opener, that through this offering, every spirit of darkness that has been hovering over their businesses, over their marriage, over their life, may it now fall down and die in the name of Jesus Christ. Every spirit of bondage that had tied them, may it now release them in the mighty name of Jesus. Through these offerings, set them apart, set them free. Daughter and son of God, by your faith, the darkness that has been covering you is destroyed in the name of Jesus Christ. Every bondage, you try this, you try that, nothing is forthcoming. Oh, Jehovah God, may that bondage be released now. Receive your double portion of miracle. Father, we cancel every spirit of bondage. We render you powerlessly. As they chant, we silence those mouths. May their chant be empty noise, but with no power of the Spirit of God. We cover our land. Every darkness that comes from shrines that hovers, that destroy our marriage, destroy our businesses, destroy our ministry, including this church. The spirit that destroy, that causes reluctant to people to come to church, that causes reluctant people to be steward, to be givers. Every spirit of darkness that is hovering over this church, may it fall down and die in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Father, bless each and every one of us.
Bless the church without wall. As they give, remember them, Lord. Bless every one of us. Touch and speak, Lord, by your faith, child of God. May that darkness now disappear over your business, over your life. By faith, child of God, may that bondage that you are tied now be released from you now. Father, speak a word that your people may be set free. Bless those who are giving cash. Bless those who are giving through electronics. Bless those who are giving their tithe. Bless those who are giving their thanksgiving. Bless each and every one of us as we support your ministry. Lord, darkness and bondage is falling now. For this we believe in Jesus' name. Amen, amen, amen.
Fadhili zako twashukuru, asante kwa wema wako, fadhili zako twashukuru, asante kwa wema wako, fadhili zako twashukuru, asante, asante kwa wema wako, fadhili zako twashukuru, sema asante, asante kwa wema wako, fadhili zako twashukuru.
Father, in the mighty name of Jesus, now as we break, we pray for your blessings to go with us. And now, children of God, may the Lord bless you and keep you. May the Lord shine upon you and scatter the darkness from before your path. May Jehovah God be gracious on you and all your loved ones, and your business and your career and ministry. And may Jehovah God lift up his countenance of darkness and bondage and give you peace. And may the blessings of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be upon you and remain with you now and forever. Go in peace to love and serve the Lord. On Sunday, we'll be praying for back to school. Parents, you are free to come with a thanksgiving for your child as we pray for them to go back to school. Please let the children come, or the learners, as we pray for them. And may God bless you. We shall have one service. No, we'll have the first service, 7:30 Holy Communion service. And then we shall have a combined service. Tutakuwa na ibada ya Kikuyu na Kiswahili na English zitakuwa pamoja. Na zitaanza saa 3:30. Kwa hivyo watu wa kukuja ibada ya Kikuyu don't come at 11. Tutakuwa tumemaliza. Tutaanza saa 3:30. So that tukimaliza tuingililie mambo ya AGM ya mwaka jana. Sawa sawa. Na ninaomba kwamba because I'm planning for a day to have pastors Sunday where people will come to support the ministry, not to give me, but to support the ministry of the pastor in this church. But tomorrow Sunday you'll have pastors tea. Bwana Yesu asifiwe. Yes, I will provide tea for all of you. Bwana Yesu asifiwe. Yes, there will be tea and I will provide a snack. Sio ni mzuri? Na by saa 6 kila mtu akuwa ametoka hapa ameenda kwake. Lunch kula kwako, tea na snack kula kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumbarikiweni.
Oh, mshukuru Bwana ni mwema,
Fadhili zake za milele.
Mshukuruni Mungu wa miungu,
Fadhili zake za milele.
Oh, mshukuru Bwana ni mwema,